Yesu ni wa thamani.
Kuwa na wewe ni bora kuliko yote.
Yes. Yes.
Wa thamani, Yesu wa thamani. Wa thamani, tuimbe wote. Yesu wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe kuwa nawe, wewe wa thamani Bwana, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani Yesu, Yesu, wewe wa thamani Bwana, hey, zaidi ya wewe Bwana, Yesu wa thamani, Yesu wa thamani ni wewe Bwana, wa thamani, Bwana wewe wa thamani, wa thamani wewe ya kuwa nawe Yesu ni bora, wa thamani Bwana, wa thamani. Yesu ni wa thamani, mtafakari Bwana, halinganishi na chochote unachokijua, halinganishi na vitu vya thamani unavyovifahamu. Yesu ni wa thamani, Yesu ni wa thamani kuliko vyote, kuliko vyote, kuliko vyote. Haleluya! Kuwa nawe Bwana, kuwa nawe Bwana ni thamani kubwa ya milele. Haleluya! Uwa thamani Yesu, uwa thamani Yesu. Hewa thamani Yesu, wa thamani Yesu, Yesu zaidi ya kuwa nawe Yesu ni bora, ni wa thamani, Yesu wa thamani.
Yes. Ndani ya utulivu huu, utulivu ambao Mungu umetupatia asubuhi ya leo, ndani ya mwaka mwingine mpya ambao Mungu umependa kila mmoja aliyoko hapa auone, ndani ya ukurasa mpya wa mwaka huu, e Bwana, ambao umeufungua kwa kila mmoja, kwa moyo ya unyenyekevu tunanyenyekea kwako na kushuka chini mbele zako, e Bwana. Tunatamani kuanza pamoja na wewe, tunatamani kutembea pamoja na wewe Mfalme.
Tunakukaribisha wakati huu Kristo, wakati huu wa neno ambalo tunapokea dira ya mwaka mpya. Achilia mafuta ya Roho Mtakatifu kwa mtumishi wako anaposimama kwa neno na kutupa mwelekeo katika jina la Yesu Kristo. Mfunike kwa upako wako wa pekee, mfunike kwa nguvu yako ya pekee, mfunike kwa kauli mpya kutoka kwako, e Bwana. Najua kuna kitu ambacho umeweka ndani ya moyo wake ili sisi tupokee Bwana. Sisi kama kanisa ya Yerusalemu yetu tunaiweka wazi mbele zako Mfalme, kama ulivyotukubali, tunaomba tukubali wakati huu tupokee neno lako, na kisha Bwana tulifanyie kazi kwa mwaka huu. Baba, asante kwa kuwa upo pamoja nasi katika ibada ya leo, katika jina la Yesu, amen. Naomba tukae, watu wa Mungu, naomba tukae, tutulie, tuwe na utulivu. Naomba tutulie, waliokuwa nje wakae pia, kuwe na utulivu na jambo ambalo Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Naomba tuwe na utulivu. Nimwalike Mchungaji Ngusa ili aje amkaribishe mchungaji kiongozi kwa ajili ya kutuletea neno la Bwana. Makofi ya shangwe na vigelegele. Karibu.
Haleluya. Basi ninapomleta mtumishi wa Mungu Mchungaji Kiongozi Elias Shija kutuletea neno katika mwaka wetu mpya, na itakuwa faida kwa Yerusalemu, lakini kwa popote pale watakapokuwa wakituangalia katika mitandao yetu hii ya kijamii itawasaidia. Karibu sana mchungaji kiongozi, makofi kwa ajili yako.
Watu wa Mungu, heri ya mwaka mpya. Bado jamani, heri ya mwaka mpya. Amina. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa kibali. Tulikuwa hapa baadhi yetu usiku saa 6, ilipotimia saa 6 kamili tukapokea mwaka mpya, na wengine ambao hamkuweza kufika, lakini ilipofika wakati huo mkapokea mwaka popote mlipokuwa. Lakini sote kwa pamoja tumeruhusiwa, tumepata neema, tumepata kibali cha kuona mwaka wa 2023. Na kila wakati Mungu ana jambo, ana makusudi na maisha yetu. Na asubuhi hii tunapoanza ibada ya kwanza ya shukurani, kwa utaratibu wetu na utamaduni wetu wa Yerusalemu, tunakuwa na sifa kama ambavyo tumefanya, tumemwimbia Bwana kwaya, lakini vile vile tunakuwa na neno kwa kifupi la kutuongoza kwa kuanza mwaka. Lakini baada ya hapo tunaacha nafasi ya shukurani kwa watu wa Mungu mbalimbali, wanawake na wanaume, vijana, mabinti. Na tunafanya hivyo ili kusudi watu wapate nafasi ya kusema angalau machache ambayo Mungu amewatendea. Pengine hatutaweza kuenea wote, lakini baadhi yetu watatuwakilisha kwa kifupi kifupi. Utakapopata nafasi, chukua yale mambo muhimu kwa kifupi. Mshukuru Mungu, naweka na bahasha yako ili kusudi na wengine wapate nafasi. Na mimi nitaongea kwa kifupi, sio kwenye hii kwenye madhabahu hii kwa maana ya neno hili inajitegemea, lakini nami nitakuwa na nafasi ya kushukuru kwa kifupi. Kwa hiyo niwakaribishe katika ibada yetu, na huwa tunakubaliana Kwamba kwa ibada hii ili sikae kwa kuvurugika, sasa wengine wanaondoka, huwa tunakubaliana tumalize saa ngapi ili tumalize ibada ikiwa hivi hivi imejaa, sio watu wanaanza kuchomoka. Na kwa kweli siku ya leo ni maalum sana mbele za Mungu, yaani ni maalum sana. Sitegemei kwamba mtu ataanza tu kuchomoka hivi. Tutamaliza wote kabisa. Kule mwishoni tuna maombi maalum kwa wafanyakazi, kwa wafanyabiashara, kwa wakulima, kwa wafugaji, kwa wanafunzi na wanavyuo, kwa watendakazi, huduma mbalimbali. Kule mwishoni tunafanya maombezi maalum ya mwaka tunapoanza mwaka. Kwa hiyo usiondoke, usipange kuondoka haraka, tumalize pamoja. Tumeanza pamoja, tumalize pamoja. Sasa kabla sijaanza kuwaletea neno, na huwa tunafanya hivyo kila mwaka, tunakubaliana leo tumalize saa ngapi, ili sasa twende kwenye mapochopocho ya mwaka mpya, maana na yenyewe yanaruhusiwa, kula na kunywa nayo inaruhusiwa. Tumalize saa ngapi ili anayeongoza ibada imsaidie kutuweka na kutupanga na kutupangua. Saa ngapi? Saa 6. Nakimbilia wapi? Saa 6, mbona itafika sasa hivi? Tunakimbilia wapi? Saa 7 kamili. Sawa jamani? 7 juu ya alama tunamaliza kuombea zile huduma nilizosema, tunasema amen. Alafu tunatawanyika tunakwenda kusherehekea majumbani. Sawa sawa jamani? Si tumekubaliana hivyo eh? Safi kabisa. Na mimi nafahamu ni mtu wa kutunza muda. Tatunza muda kwa sehemu yangu na wewe utatunza muda, na tukijumlisha saa 7 tunaanza kuondoka hapa, twende tukafurahi pamoja na familia zetu na marafiki zetu na ndugu zetu kwa neema hii ya kupokea mwaka mpya. Neno ambalo nimeingia nalo mwaka huu nililipokea tarehe 28 mwezi wa 12 nikiwa mahali fulani, ikaja kabisa na nikafungua Biblia nikalifuatilia kulisoma. Ni jema sana, ni neno la kinabii fulani, neno linatabiri mambo fulani kwa maisha yetu na kwa kanisa letu, kwa mtu binafsi, kwa familia, kwa kanisa letu, na hata kwa watu wengine ambao watalipokea kupitia mass media. Somo letu la kupokea mwaka lina kichwa kinachosema urejesho na kukuzwa. Urejesho na kukuzwa au kuongezwa. Sasa tangu mwanzo kabisa unifuate, maana nitaenda hatua kwa hatua, lakini kwa kifupi, lakini kwa pointi zilizopangiliwa. Urejesho na kukuzwa. Andiko ambalo tunaanza nalo mwaka ni kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Mwanzo sura ya 26, tutasoma mstari wa kwanza kwa wale mnaoandika, maana baadaye umetulia unaweza ukafuatilia. Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 6, halafu utaruka baada ya mstari wa 6 utaruka uandike mstari wa 12, na hapo tutateremka kuanzia mstari wa 12 mpaka ule wa 33. Naomba tuanze kusoma Mwanzo 26, tunaanza na mstari wa kwanza. Ikawa njaa katika nchi hiyo, bali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Haya maneno anaambiwa Isaka, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kufanya nini? Mlio na Biblia, na kukubariki. Hata kama ni nchi ya ugeni, nitakubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahimu anatoa na sababu sasa, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Twende mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Huyo Isaka akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu au wakamwonea wivu, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamefukia wakavijaza kifusi. Lile neno Wafilisti wakavifukia nitalirudia baadaye kulielezea sasa, maana ndiyo kwenye kiini mojawapo, kufukiwa kwa visima vya Ibrahimu. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Alifukuzwa Isaka kwa sababu amebarikiwa sana katika nchi ya ugeni. Nitarudia tena hapo kwenye kipengele hicho. 18. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufata majina alivyoviita babaye. Maana yake ni kwamba baada ya kuvichimbua vile visima vilikuwa na majina yake, majina ambayo alikuwa ameyaita Ibrahimu aliyeahidiwa kuwa baba wa mataifa. Isaka akayarudishia vile vile yale majina, akaviita vile vile kama baba yake alivyoviita. Tunakwenda pamoja, watakatifu wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yaliyobubujika. Hivyo ni visima vipya sasa. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye, akakipa jina hilo. Wakachimba kisima kingine, hawa watumishi wa Isaka wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho Hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Ile neno kuzidi, kuongezwa katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. 24. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Kajenga madhabahu huko, kalitia jina la Bwana, kapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Kisima hicho tena kingine kikachimbwa huko. Baada ya kuwa ametengeneza madhabahu ya Bwana, watumishi wakachimba tena kisima huko. Twende sasa kipengele cha ule mstari wa 26. Ndipo Abimeleki mfalme wa Filisti sasa huyo akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahudhati rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi. Watu wangapi hao? Watu wangapi hao wanamwendea Isaka? Watu watatu, mkuu wa nchi pamoja na rafiki yake na mkuu wa majeshi, wanakwenda kwa Isaka. Isaka akawauliza, mstari wa 27, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Jamani, si ni kweli walimfukuza? Tumesoma hapo juu. Mbona mnanijia? Mlinichukia mkanifukuza kwenu. Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe. Kifupi ni kwamba walikwenda kupiga magoti wapatane na huyu mtu ambaye kila wanalolifanya anabarikiwa, hagombani nao, wanafanya hivi, yeye anawaachia, anaondoka. Ilifika mahali wakasema, twende kwa mtu huyu, maana Mungu amembariki sana, tukapatane naye. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 29, kufanya mapatano nao ya kuwa hatukukutenda mabaya, iwapo sisi hatukukugusa wewe, wala hatukukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani. Nawe sasa umbarikiwa wa Bwana. Wanaosema haya ni maadui kabisa, wanamwita mbarikiwa wa nani? Wa Bwana. Basi akawafanyia karamu, maana yake sherehe, nao wakala wakanywa. Waliomfukuza hao wakaondoka asubuhi. Baada ya kuwa wamefanyia hayo yote, wakaondoka asubuhi na mapema, wakaapiana wao kwa wao. Kisha Isaka akawapa ruhusa, nao wakaenda zao. Kwa namna gani? Kwa amani kabisa. Ikawa siku ile ile watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari za kile kisima walichokuwa wamekichimba, wakamwambia, tumeona maji. Naye akakiita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina la mji huo ni Beersheba hata leo. Naomba sasa unisikilize. Habari tumeisoma, hata nikielezea sasa utakumbuka. Jambo la kwanza ambalo nataka kuanza nalo ni hili kwa mwaka 2025, kwamba kusudi la Mungu katika maisha yetu, kwa maana ya maisha yako na wewe, litasimama daima muda wote mimi na wewe tutakapoendelea kutembea katika utii na kufuata maelekezo ya Mungu. Tunasimamia kwenye neno hili ambalo ni ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu. Mungu alisema atambariki, na Mungu amesema atakubariki. Mungu amesema atanibariki. Lakini adui hafurahi sana wewe kubarikiwa na Mungu, Na hafurahi sana wewe Mungu atimize kusudi lake kwa maisha yako, hafurahi kabisa. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Ukiacha ile ahadi ya kumpokea Isaka, amempokea Isaka, ilikuwa changamoto ya kwanza, anasubiri anasubiri mpaka wanakuwa wazee wote wawili, hiyo ilipita. Amempata sasa Isaka, anataka sasa aanze kutembea kwenye zile baraka ambazo Mungu amemwahidi, lile kusudi ambalo Mungu amesema atalifanya kwa maisha yake. Na Isaka ndiyo huyo sasa wa ahadi, ambaye kutokea Isaka, uzao wa Isaka na kuendelea, ndio utakuja utimize ule unabii kamilifu wa Ibrahimu kuwa baba wa mataifa. Tumesoma mwanzoni kabisa. Changamoto ya kwanza iliingia, ikaingia njaa. Tumesoma pale mwanzoni, njaa ikaingia, ambayo ilikuwa kama mfano wa ile iliyotokea wakati wa Ibrahimu. Ibrahimu na yeye wakati wake ilitokea njaa mpaka wakaondoka wakaenda kupokelewa katika nchi nyingine. Mnaifahamu hiyo nchi. Sasa ikatokea nyingine, na hiyo nchi ilikuwa Misri, wakakimbia kule. Sasa ilipotokea hii njaa, Isaka akaondoka akaenda Gerari. Alipokuwa Gerari, ukisoma chini ya mistari unaweza ukagundua kwamba inaonekana alikuwa na mawazo yale yale ya kwenda Misri kama vile baba yake Ibrahimu alipokimbilia Misri. Alipoliona hilo, Mungu akamwambia usiende Misri. Mungu asingesema usiende Misri, alijua nataka kwenda Misri kama baba yake alivyokimbia wakati wa njaa. Kamwambia kaa hapa hapa katika nchi ya ugeni, hapa hapa nitakubariki. Kwa hiyo akakaa. Anakaa kwa maelekezo ya nani? Kwa maelekezo ya Bwana mwenyewe. Hebu tumshangilie Yesu Mwokozi wetu aliye. Nataka niseme hivi ninapoendelea na utangulizi huo. Changamoto, upinzani dhidi yetu hauwezi kumzuia Mungu kufanya alilokusudia. Nataka nikukumbushe hilo tunapoanza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023. Changamoto, upinzani, chochote kile kwa maisha yako, kwa maisha yako hakiwezi kumzuia Mungu kufanya lile alilokusudia jema kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu kwa maisha yako, kusudi la Mungu kwa maisha yangu litasimama pamoja na upinzani, pamoja na changamoto, kwa sababu Mungu anasimamia kusudi lake kwa maisha yetu, sio kwa Ibrahimu peke yake. Upinzani ulipoinuka, adui anachoweza kufanya, anaweza kuchelewesha tu kusudi, anaweza akaingia pale akachelewesha, lakini litatimia. Na ndivyo ilivyotokea kwa wana wa Israeli. Mungu alisema watakaa miaka 400, wakachelewa, wakaja kuondoka mwaka wa 430, lakini waliondoka. Tunasimama wapi sasa? Tunasimama kwenye ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu. Mungu alimwambia atakuwa baba wa mataifa kupitia uzao wake. Isaka baba yake ameshafariki na sasa anatembea kwenye zile ahadi. Na wakati Mungu anazungumza na Isaka, kila wakati alikuwa anamwambia. Tena tumesoma hapo, mtakumbuka, maana tumesoma hapo. Kuna kipindi akamwambia, akalikazia kile kiapo, akamwambia nataka nikikazie kiapo nilichomwambia baba yako. Nataka kusisitiza ya kwamba itakuwa hivyo hivyo nilivyomwambia baba yako. Wewe tembea tu sawa sawa na mimi. Sasa kwa maneno haya tuliyoyasoma kuhusu Isaka mwana wa pekee wa Ibrahimu, yanaonyesha jinsi upinzani ulivyokuwa mkali, lakini bado huwezi kuzifukia baraka zilizoamuliwa na Mungu. Kwa hiyo maadui walifukia hivyo visima, na visima ni ishara ya baraka kwa Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu utajiri wa Ibrahimu ulikuwa ni mifugo. Alikuwa na mifugo mingi sana, na mifugo inahitaji maji mengi. Ndio maana kila alipokwenda Ibrahimu na hata Isaka walichimba visima vingi kwa sababu ya mifugo.
Maana Mungu alimbariki kwa eneo hilo. Hakuwa mfanyabiashara, hatusome ya kwamba alikuwa mkulima, inawezekana alilima kidogo, lakini utajiri wa Ibrahimu ilikuwa ni mifugo mingi sana. Kwa hiyo alihitaji visima. Wakati akiwa hai walichimba visima. Sasa maadui wa Mungu na maadui wa kwako na mimi walipoona Ibrahimu amefariki, Isaka bado anachipukia, wakavifukia vile visima vya Ibrahimu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri ya kufukia visima vya Ibrahimu maana yake ni nini? Ni kuzuia lile kusudi la Mungu lisitimizwe, ni kuzuia zile baraka ambazo Mungu ameziamuru kwa Ibrahimu na uzao wake. Ndiyo maana yake kifupi. Jambo la pili, tukio la pili. Tukio la pili, baraka za Mungu kwa Isaka zilipokuwa zimezidi sana. Maana tumesoma mtu huyo akabarikiwa sana katika nchi ya Gerari, akawa mkuu sana katikati ya maadui. Kilichotokea ni nini? Baraka za Mungu zilipozidi sana kwa Isaka, alifukuzwa. Walimfukuza. Wakamwambia hivi, wewe bwana una nguvu sana, toka katikati yetu, tubaki walala hoi, tubaki wenye lika moja au tu wenye level moja. Bwana wewe ondoka. Na ninachofuatilia kwa Isaka, hutakuta mahali wamesema jambo halafu akaanza kupingana nao. Ninajifunza kitu kikubwa sana pale. Walipomwambia ondoka, hutasoma alisema kwa nini niondoke? Aliondoka. Na hiyo inafundisha nini? Huwezi kupigania baraka za Mungu. Mungu akiziachilia baraka juu ya maisha yako, watakuja, watafanya lolote, hawawezi kuzizuia. Wanaweza kukutoa hapa wakakupeleka jangwani. Ukiwa jangwani utastawi, maana Mungu atakuwa pamoja na wewe kila mahali. Hawawezi kukufukuza, na wakikufukuza ukiondoka, unaondoka na baraka zako na heshima yako. Kwa hiyo wakamfukuza, wakafikiri sasa kwa kumfukuza, kwa sababu unamfukuza na visima vingine viko maeneo yale, labda sasa watafaulu. Lakini akaondoka, akateremka, akaenda kwenye bonde la Gerari, chini mbali na wao, ikaonekana kama wanapumzika hivi. Cha ajabu sasa, wakati yuko mbali amewaacha. Mimi siwezi kujua, nilipokuwa nasoma hili neno nilitafakari sana. Ameondoka Gerari, ameenda kwenye bonde mahali fulani. Baada ya kuwa ameondoka, kuna wakati akarudi akavichimbua vile visima ambavyo walivifukia. Alirudi akavifukua. Na tusome ya kwamba wakati anafukua walimgombeza, walipigana, alingoja kitu kinaitwa wakati wa Bwana. Tumshangilie Yesu, wakati wa Bwana. Visima vile vile walivyovifukia alirudi akavichimbua. Maana lazima atembee kwenye ahadi za Mungu, lazima atembee kwenye baraka zile zile ambazo Mungu amekusudia. Kwa hiyo jambo la pili ni hilo, walimfukuza. Jambo la tatu, watumishi wake kwa usimamizi wake, watumishi wa Isaka walichimba visima viwili. Sasa hivyo sio vya kurithi kwa baba yake, yaani vipya wakachimba. Wakati wanachimba, vilipoanza kutoa maji, inaandikwa kwamba vikaanza kububujika maji. Kisima cha kwanza walipochimba kikatoa maji sana. Sasa wachunga mifugo wa Isaka pamoja na wale wa nchi ile wakagombana. Jamani, mnanifuata? Mnanifuata watakatifu wa Yerusalemu? Wakagombana. Sio Isaka aligombana, watumishi waligombana, wakagombania vile visima. Ni haki ya kwamba hawa wa Isaka wanazuia, ni mali yao, wamechimba, lakini wale nao wakasema ni mali yetu hii. Baada ya kuona kile kisima cha kwanza kinagombaniwa, akakipa jina. Jina hilo linaitwa Eseki. Nimeangalia zile tafsiri zinazofafanua maneno mbalimbali ya kwenye Biblia. Eseki maana yake ni ugomvi, kutopatana. Akakiita Eseki, maana yake ugomvi au kutofanya nini? Kutopatana. Halafu akawaacha. Wakachimba tena kisima kingine cha pili, na chenyewe wakakigombania. Hiki Isaka akakiita jina. Jina gani mliona Biblia hapo? Sitna. Sitna maana yake uadui. Kwa hiyo kisima cha kwanza ni ugomvi na kutoelewana, ile Esek. Kisima cha pili Sitna, maana yake ni uadui, na chenyewe akawaachia. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo siri ya Isaka ni hii: kila walipoinua ugomvi na uadui, yeye hakugombana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwaka mpya oye. Kila walipoinua ugomvi, fitina dhidi yake, yeye hakugombana. Na ungeweza kusema sasa masikini Isaka atafanya nini sasa? Kila anakokwenda anafukuzwa, masikini wa Mungu hana uwezo. Ana uwezo sana huyu wa kimungu, na hawezi kupigana kwa kimwili. Wakamfukuza pale, akaviita. Sasa baada ya hapo akawaambia watu wake, chimbeni kingine. Cha ngapi sasa hicho? Cha tatu. Walipochimba kile cha tatu, inaonekana maadui wakasema hivi, hili mtaliweza, hata tukigombania na hicho cha tatu litatuachia tu, liacheni tu hilo, msiende tena kugombana. Ameuua ugomvi kwa njia ya kuacha. Unajifunza nini hapo? Muulize jirani yako, unajifunza nini? Cha kwanza kinaitwa ugomvi na kutokuelewana. Cha pili kisima akakiita uadui. Cha tatu alipokichimba maadui wakachoka. Nasema hata tukifanya kama tulivyofanya na hii itatuachia, acheni tu, acheni. Kumbe ndio ushindi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu kikaitwa jina zuri sana, tumesoma hapo. Kikaitwa jina gani? Rehobothi. Akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, sasa tutazidi katika nchi au tutaongezeka katika nchi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba baada ya vita hivyo vyote, Mungu anaingilia kati, anawanyamazisha maadui yeye mwenyewe bila Isaka kugombana. Usigombane. Vita vyetu sio vya mwili, vita vyetu ni vya kiroho. Namfuatilia Isaka, ninabarikiwa sana. Kuna siri ya ajabu sana, hakugombana. Sasa Bwana atatupa nafasi, sasa tutaongezeka, maadui hawana kitu tena, tutapanuka, tutabarikiwa, tutajipanua. Sasa hapo Mungu alizidi kumbariki mpaka adui zake sasa walienda kujisalimisha. Baada ya hapo, safari ya kwenda kujisalimisha ndiyo ikatengenezwa. Wamefukia visima vile vya Ibrahimu baba yake, lakini Isaka amekuja Akavichimbua, vinaendelea. Amechimba vipya, wamekuja kugombana naye, amewaachia, hajagombana nao, bado anaendelea kubarikiwa tu, Mungu anaendelea kumwinua. Wakiwa huko huko kwao, Abimeleki Mfilisti na watu wake wakasema, mtu huyu ana nguvu sana, cha kufanya twende tupatane naye, hatumwezi. Na kwa nini hawamwezi? Anatembea kwenye ahadi za Bwana. Tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Hawatakuweza. Nasema tena kama mtumishi wa Mungu, hawatakuweza. Simama kwenye ahadi za Mungu, tembea na Mungu. Maadui wapo, mwaka umepita, umewaachia mgongo, wengine watakufuata, lakini hawataweza. Nasema kwa jina la Yesu hawataweza, kwa sababu wewe una ahadi za Mungu, unatembea na ahadi za Mungu. Hawatakuweza. Sio kwamba hawatakufuata, watakufuata, lakini hawataweza. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyenivusha mwaka huu, aliyekuvusha mwaka huu, wewe na familia yako, wewe na wazazi wako, utatembea salama mikononi mwake. Wakija hawatakuweza, kwa jina la Yesu. Jambo la nne na la mwisho nimeshalidokeza. Jambo la nne katika matukio nimeandika mapatano. Wamechoka sasa, piga geuza, jamaa anaenda kwa Kiswahili cha Watanzania anapeta. Wamefukia vile vya zamani, akaja kafukua, lakini aliacha muda ili wasikutane pale na mapanga. Alikuja akafukua kwa amani. Na Biblia inasema hivi, Biblia ya Bwana imepangiliwa sana. Kuna mstari umeandikwa hivi, ningekuwa nimekumbuka na kumbukia hapa, ningekuwa nimekumbuka ningewapa hata kwenye ningeuandika. Unasema hivi, njia za Bwana, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake hupatanishwa nao. Tautafuta huo mstari. Upo. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake hupatanishwa nao. Kama sio kupatanishwa kwa maana ya kuwaendea, watakuja wenyewe. Sihangaike sana, watakufuata wenyewe, watakufuata wenyewe, maana njia zako zimependeza Bwana. Mwaka huu kuna mambo mawili naenda kuteremka sasa kuhitimisha. Kupitia ujumbe huu Mungu anasema nini nasi sasa mwaka huu wa 2025? Jambo la kwanza ambalo nasema na sisi kupitia ujumbe huu ambao ndio umewekwa ndani ya moyo wangu sana na Bwana. Mungu anakwenda kurejesha visima, baraka ambazo adui amejaribu kufukia katika maisha yake. Narudia hiyo point. Mungu anakwenda kurejesha visima na tafsiri ya visima pale, baraka ambazo adui amejaribu kufukia kwenye maisha yako. Yaweza kuwa amani kwenye ndoa yako, amani haipo kwenye ndoa. Natoa tu kama mfano. Mungu anakwenda kufukua. Haleluya! Mungu anakwenda kufukua vile visima na zile baraka na ile amani ambayo adui alikuibia. Ni mwaka wa kurejeshewa vitu ambavyo adui ameviharibu. Shangilia Yesu! Urejesho wa uzima, urejesho wa amani, urejesho wa ushindi. Adui Nguvu yako ya kiroho. Yaweza kuwa uchumi pia. Mwaka wa urejesho, mwambie jirani yako hivi, mwaka huu mimi vitu vyote vinarejea. Yaani mwaka huu ni wa kurejeshewa vitu vyote alivyokusudia Mungu kwa maisha yangu, anarejesha. Haleluya! Wangapi wanafurahia ujumbe huu? Bwana anarejesha vitu ambavyo adui ameharibu, vitarejeshwa. Maumivu ambayo umeyapata, uponyaji unakwenda kutokea. Mwaka wa kurejeshewa na Bwana. Isaka alirejeshewa kila kitu ambacho adui walijaribu, kuanzia visima vile vya baba yake vilirejeshwa, visima vile ambavyo walivigombania walipopatana naye vilirejeshwa. Tena tumesoma kisima kingine walikichimba wakati wanaendelea na mapatano. Kuna kisima kilikuwa kimechimbwa lakini maji hajaingia, kimechimbwa ndio wakafika wale maadui kupatana na Isaka. Wakati mazungumzo ya kupatana yanaendelea, kilikuwa hakijatoa maji. Walipofanyiwa karamu, jambo jingine hilo la ajabu sana, adui waliokufukuza kila mahali wamefukia visima, wanakuja kwako, unawauliza wameingia nini, wanajieleza, halafu nachinja ng'ombe. Walishakufukuza, walishafukia visima, walishagombana na wewe, lakini hukurudisha hata neno. Wanafika hodi, karibu. Wanapomaliza ajenda yao, unawaambia watumishi, hebu yule Nzagamba, ningekuwa Wasukuma, hebu lile ling'ombe likubwa lile Nzagamba, hebu kamateni lile tuchinje na rafiki zangu hapa. Walichinjiwa, walifanyiwa sherehe, wakala wakashiba. Baada ya kushiba, Isaka akawaambia, jamani, kuna jingine hamna? Akawaambia, nendeni kwa amani. Waliondoka kwa amani, kwa mtu ambaye wamemkanyaga kanyaga, wamefanya kila wawezalo, wameondoka kwa sherehe. Huyo ni giant wa kiroho, huyo ni giant wa kiroho. Huwezi kushinda ubaya kwa kurudisha ubaya. Hapana, endelea kutembea na Yesu. Kuna wengine visima vyenu adui amevifukia, nilivyoona katika ulimwengu wa roho. Kuna visima vimefukiliwa mwaka 23 vinafukuliwa. Baraka yako aliyoiandaa Bwana inakwenda kurudi. Adui hana la mwisho kwa maisha yako. Msemaji wa mwisho kwa maisha yangu na ya kwako ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, sio adui. Mwaka wa urejesho na kuzidisha. Baada ya vita vyote, nihitimisha sasa. Baada ya vita vyote vile, wanamfanya hivi, wanamfanya hivi, anaendelea kustawi. Mara ya mwisho sasa, wamechimba vile visima vingine, wamevigombania, amewaachia kile ambacho hawakukigombania, anakiita Rehobothi. Tafsiri yake ni kwamba kwa kuwa vita vimekwisha sasa, tutastawi. Haleluya! Kwa kuwa vita imeisha sasa, tutapanuka, tutakwenda huku, tutakwenda na kule. Na wakati kiongozi wetu wa ibada Malaso alipopata ufunuo akasema tumsifu Mungu, tutembee mpaka kule. Tulikuwa tumekaa na mama hapa, nilipowaona mko kule nikasema huu ni unabii, mwaka ujao tutajenga mpaka kule. Tunazidishwa urejesho na kuinuliwa na kupanuliwa na kuongezeka kwa Yerusalemu. Haleluya! Na kwa maisha yako binafsi na familia yako. Narudia ninapomalizia, alivyoiba adui vinarejeshwa. Alivyokufanyia adui, wewe adui usimhesabu jirani yako, hata kama ni jirani yako, wewe hesabu adui ni mmoja tu, ni yule shetani. Wengine ni mawakala wadogo wadogo. Sasa waliokukanyaga kanyaga, mara wanakukanyaga, mara wanasema hivi, Isaka wakakanyaga, wenyewe wakikanyaga, nasema mmenikanyaga nawapa nafasi, ninatembea mbele tena, wanafuata tena, wanakanyaga, mwishowe wakasaruti.
Huyu mtu ni kwenda tu kupatana naye. Majitu ya namna hii bwana, ni kwenda tu kupatana naye aishe. Haleluya! Mwaka huu adui zako watapatana na wewe. Haleluya! Mwaka huu watainama mbele yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba tusimame tumshukuru Mungu.